Poa sana.
Inakuwaje?
Nakuwa shwari.
Uko poa?
Ko fiti.
Wewe ni nani kati ya hawa hivi watatu? Wewe ni support system yao? Naona umepiga nyote, umepiga nini? Ama ni meneja ama ni bosi?
Mi ni support, ni fan.
Ni fan. Unasikiaje leo umeshinda? Kwa sababu wewe umekuja na wao, mmeshinda, mmerudi na hela.
I'm very happy.
Unasikia vizuri?
Sana.
Unadhani wako sawa kabisa? Unadhani mko sawa?
Hatuko sawa.
Hamko sawa lakini mmeshinda, mko sawa kwa kushinda.
Yeah.
Okay, one thing ambao unapenda na hii crew ni gani?
Inakuza talent ya vijana. Tunaonekana kama watu wa Malindi huwa tumefichika sana. So it's a plus. Ina encourage sana vijana.
So unadhani hizi event ni ziongezwe nyingi, ziwe nyingi, ama what do you think about this?
Yeah, ni ziongezwe tu nyingi sana, lakini pia tuwa encourage according to the cash wanapata, the gifts wanapata. To me kama ni talanta, okay, kile wamepata watashukuru, lakini pia tuonyeshe more appreciation than this. Yeah.
Yaani pesa ziwe nyingi?
Pesa ziwe nyingi.
Oh, juu mmeshinda mara ziwe nyingi, si ndio?
Kabisa.
Okay, so yani kwa hivyo next time wa Pull Up Socks waongeze angalau dau yepo, angalau kitu kizuri, si ndio?
Yeah, it encourages more.
Waje bro, umeshinda bro, umesikiaje?
Sikia fiti sana. Eh, ushindi.
Una smile, unajua leo ni fresh.
Ndio bana.
Mrembo amesema, by the way, niambia unaitwa nani?
Sidi.
Fidi.
Sidi, Sidi.
Sidi. Hatari sana. Sidi amesema next time kama kuna event kama hizi dau inaongezwa iwe juu angalau ndo unasikia fresh. Unadhani ni kweli ama?
Ah, ni kweli, ni kweli kabisa. Juu I think hiyo pesa inafaa i reciprocate ile effort ya msee yenye amefanya. So unaona kama Emasa hapa vile amefanya, like nimekesha na yeye, so nime take some time na yeye ku rehearse hiyo nini, unaona nimemchapia gita. So hatukuamka tukaanza kuchapa gita kuandika hiyo nini, ime take time kiasi. So lazima hiyo pesa pia ikuwe inatoshana na hizo zote.
Wasema next time dau
Mi nasema next time weke kitu mtaji wa maana yani, hata kama una compete ukijua tu like nyewe hapa
hata ukikesha ujue unakesha.
ya una crack kichwa ukiandika punchlines zimeenda shule, unajua unaziandikia kwa nini.
Sasa hapa mbele ya kamera bro, unaona deni yangu, wasemaje? Tumalizane hapa hapa tayari.
Tutapatana, tuta discuss na manager kuhusu kama kuna madeni.
Nilikuwa tena mambo ya manager.
Yeah, utaongea na manager wangu alafu mambo na finance ana.
Sidi, nina deni na Emas. Na naomba tafadhali unilipe leo tayari nimalizane kwa sababu nasafiri. Na wale wameshinda na kuna wale ambao wameshindwa. Lakini hapa nimekaa na mshindi fulani amazing sana. One of an amazing rafiki yangu sana, Emas the poet. Inakuwaje bro?
Poa sana ndugu yangu.
How is the feeling?
Na feel too fiti kwa sababu mi nafanya poetry, nafanya kudeliver the message, so huwa nikipata platform ya kudeliver the message about vile nasema siko sawa, huwa na feel kama imereach watu wengi, so that makes me feel good.
Ulikuwa unatarajia utashinda leo?
Aim yangu haikuwa kushinda, aim yangu ilikuwa like I'm trying to push the na siko sawa phrase, yeah, na pia kufanya poetry itambulike Malindi, unaona, because tukiangalia poetry haijakuwa, yeah, so kuna vile tu wanajaribu kuleta poets pamoja hivyo, so nikifanya kitu kama hii kuna watu wawili ama watatu wanakuwa inspired pia, ama wanaweza fanya lakini hawajaona kuwa Malindi inaweza kubalika, so mi niliingia tu for that reason, yeah.
Na leo umeionaje siku ya leo by the way? Vile hii idea imekuja, vile hizi event imekuja, unaichukuliaje hizi ideas zimekuja, zimeanza kukaa Malindi, kama kuna idea kama hizi za kushowcase talent za kwetu, how do you feel about this?
Okay, for me naona ni idea poa sana. So far Malindi kwa upande entertainment imekuwa iko chini, like ilikuwa watu washikwi mikono, unaona. So utakuta mtu ni msanii but amekaa tu home, anarapia tu pale kijijini pale, wase wenzake tu pale wawili watatu, lakini ako pale anasonga. Lakini platform kama hii, mtu kama mimi nikikuja ama rapper amekuja, si ndio? Kuna mtu kama ni producer mkubwa ama ni msanii anaweza push muziki, si ndio? Ataona yule kijana pale, ataona okay, kuna msanii anaweza. So kuna vile anaweza pata support na pia fan base inaweza grow. At least kuna vile atakuwa amesaidika kiupande mwingine.
Okay, and this is na siko sawa, ni kitu ama ni hashtag pia na brand ambayo umekuwa ukipush kwa muda by the way, na nimeona watu wanaitumia sana. Mbona sisi haujatupa sisi pia tueneze hii nini, in case mtu anahitaji pia hizi ni merchandise ama what do we call them, mtu anazipataje?
Okay, for me huwa naziuza mwenyewe. Huwa nikipata orders zenye zinafika 10 ndio huwa natengeneza a batch. Huwa na release a batch of 10 10 10.
So nimekuwa nikirelease mara ya kwanza kwa sababu fan base yangu nyingi ilikuwa Kisumu Bondo. So wasa Kisumu Bondo kwa nilikuwa nasomea chuo, ilikuwa watu wengi wanajua na Siko Sawa ni nini. So nilikuwa nikiunda au ndo wanachukua. Malindi ni watu kidogo kidogo sana wamekuwa wakichukua wenye wame understand na Siko Sawa ni nini, but kuna watu wengi hawakuwa bado wamepata the idea. But my close friends wenye wanaelewa, wenye wamesikia na kuelezwa pia wako na interest ya kupush, because kama artist unafaa kuwa na ile entrepreneurial skills za kuwa okay, naweza tengeneza kitu hivyo. So mimi kama kuunda hizi mashati, first kumake do, kupush brand na kufanya hii kitu ikue known, yeah, na kukubali kuwa kuna vitu zenye haziko sawa kwa society. So tunajaribu kuchange through poetry.
That's amazing. Where can we get your poets, ama tunaweza kupata pia in case tunataka kukutafuta, kukupata, tunakupataje?
Okay, niko na Facebook page inaitwa Imaswan Poet. Nimefungua tu si kitambo. YouTube channel ndo sasa nataka niweke tena active. Ilikuwa active 2018 19. So kuna piece mbili tu ziko hapo. Imaswan Poet pia. Lakini kwanza sasa nitaanzisha tena sababu nilikuwa nimelala kiasi kwa upande wa poetry. Nilikuwa naona hii kitu haiwezi make, kuna vile tu Malindi kukubalika kama place zingine. Nikawa nimefocus na vitu zingine different. Yeah. But sasa naona vile watu wamechangamka, naweza release ma vitu. Yeah.